Moja kwa moja kutoka meza ya habari, hii ni Darubini Jioni, hii ikiwa idhaa ya Kiswahili ya Tangaza. Wanafunzi wa taaluma ya wanahabari wapokezwa vifaa vipya vya kazi katika taaluma hiyo katika bewa kuu ya chuo cha Mount Kenya mjini Thika. Wakenya watoa maoni yao kuhusu ombi la rais kupewa muda zaidi kupunguza bei ya unga. Na tutasikia kuhusu wiki ya utamaduni katika chuo kikuu cha Mount Kenya ambayo inaingia siku ya tatu. Hujambo na karibu katika Darubini kutoka kwa idhaa ya Kiswahili ya Tangaza. Jina langu ni Kamau Waithaka. Mwenyekiti wa chuo kikuu cha Mount Kenya Profesa Simon Gicharu hii leo ameongoza hafla ya kuwapokeza wanafunzi wanaosomea taaluma ya wanahabari chuoni humo vifaa vipya vya kazi. Vifaa hivyo vinatarajiwa kupiga jeki mazoezi ya wanafunzi wanaolenga kuajiliwa siku za usoni. Aidha, akizungumza wakati huo, Profesa Gicharu ambaye pia ni mwanzilishi wa chuo hicho amewahimiza wanafunzi kuhakikisha kuwa wanavitumia vifaa hivyo vyema na kwa kuvitunza. Velma Ayuma anatuarifu zaidi.
Mwanzilishi mkuu wa chuo kikuu cha Mount Kenya, Profesa Simon Gicharu, hivi leo amezindua vyombo vipya vya habari kwa idara ya wanahabari. Kati ya waliohudhuria hafla hiyo ni wanafunzi wa taaluma ya wanahabari pamoja na wahadhiri wao. Bwana Gicharu aliwahimiza wanafunzi hao kuvitumia vifaa hivyo ili kuimarisha ujuzi wao kwa manufaa yao ya baadaye.
And yours is to make you the best as you get out, because the country is competitive and therefore you require to be well trained in order to fit the market. Having said that, I wish you the very best.
Wanafunzi wana furaha kwa kuwa hapo awali walikuwa wakitaabika kufanya miradi yao kwa kuwa vyombo vya habari havikuwa vya kutosha.
My name is Paul Agali, student, yeah, studying journalism and mass comm. Second year. We were struggling, like you find 50 of us, we have projects you want to shoot, we're booking of equipment, you need to write the script. So you find 50 people have already booked, you need to wait for 2 weeks for you to shoot.
Wameahidi kuvitumia na kuvitunza vifaa hivyo kwa manufaa yao.
Is my guys, what we wanted zishakuja, so we do the projects. Actually, me myself, this weekend I'm going to use it to write scripts so that next week tushughulike.
Wanafunzi wanampa pongezi na kusema shukran kwa mwanzilishi wao.
Hey, to Simon Gicharu, I would like to say asante sana. Yeah, we are very, very happy.
About the administration, thank you, thank you.
Kweli elimu bila ujuzi ni kama mfereji bila maji. Nikiripoti kutoka chuo kikuu cha Mount Kenya, jina langu ni Velma Ayuma.
Naam, tukielekea katika habari inayofungamana na mfumuko wa bei za bidhaa ni kuwa ombi la Rais Daktari William Ruto la kuomba kupewa muda wa mwaka mmoja ili kushughulikia bei ya unga limepokelewa kwa maoni mseto. Wengi wa Wakenya walikuwa na matumaini makubwa kwamba rais angepunguza bei hiyo kama alivyokuwa ameahidi wakati wa kampeni zake. Mwanahabari wa Tangaza Tony Bruce ametuandalia taarifa hii kutoka mji wa Thika.
Matumaini ya Wakenya yakatizwa kutokana na ombi la rais kwa wananchi kuwa apewe mwaka ili ayaweke sawa mambo ya unga na gharama ya maisha. Ikumbukwe kuwa Rais Ruto alipokuwa kwenye kampeni zake aliwaagiza Wakenya kuwa atashughulikia gharama ya maisha kwa muda wa siku 100 atakapotua guu lake kwenye ofisi ya rais. Hili ni kama litakuwa ndoto kwa mamilioni ya Wakenya kutokana na vile rais alivyoeleza akiwa kwenye ufumbuzi wa mpango wa kujenga nyumba huko mtaa wa mabanda wa Kibra.
Wale walioharibu hii mambo ya unga mpaka ikafika shilingi 2,000, shilingi 230, walikoroga hiyo mambo kwa miaka 4, si ndio? Si waliharibu kwa miaka 4? Munipatie tu mwaka moja peke yake nitakuwa nimenyorosha.
Unga ni bidhaa ambayo ni ya manufaa kwa wananchi kawaida.
Vilio vimetapakaa kote, wananchi wakimwomba rais ashughulikie swala la unga kabla ya mwaka mmoja.
Sema akasema hiyo unga itabidi amepunguza next year, unaona? Saa mi na feel as in kwa wananchi wengine kama mimi na watu wengine kusema, as in mi sioni kama amefanya vizuri juu ni kitu alikuwa ameongelelea before akuwe elected, so alikuwa ametushow, oh, nikiingia kwa ofisi hiyo ndio kitu nitashughulikia ya kwanza.
Amefika amekaakaa huko siku kadhaa, amekaakaa huko, alafu sasa yeye anatuambia anaenda kureduce hiyo bei ya unga in the next one year, na hiyo kitu haijanifurahisha. Kazi ya mama mboga hii ya hand to mouth, napata tu kidogo kama nimenunua chakula, hata siwezi save, siwezi fanya nini. Nikipata kidogo ndio nimenunua unga. 500 ni tu pesa ya siku moja peke yake, so hiyo haijatufurahisha.
Imethibitika kuwa wengi wao hawana furaha kabisa na wanaomba rais awashughulikie haraka iwezekanavyo. Nikiripoti kutoka Thika, langu jina ni Bruce Tony.
Na ni wiki ya utamaduni katika chuo kikuu cha Mount Kenya. Utamaduni huu hufanywa mwishoni mwa mwaka ambapo wanafunzi huzienzi tamaduni zao kwa mitindo maalum. Hafla hii huandaliwa ili kukuza talanta na pia kuleta utangamano miongoni mwa wanafunzi. Utamaduni huu unaingia siku ya tatu huku kilele chake kikiwa siku ya Ijumaa. Mwanahabari wetu Jelagat Joy ametuandalia taarifa ifuatayo.
Utamaduni ni msingi wetu kama Waafrika. Chuo Kikuu cha Mount Kenya kimejikita katika kukuza na kuendeleza tamaduni hizi kupitia tamasha la utamaduni linalofanyika kila mwaka mwezi wa Novemba kwa juma moja.
Yeah, Utamaduni Week, it is here with us. It began on Monday. Yeah, until Friday.
Tamasha la utamaduni limekuwa likifanyika katika chuo kikuu hiki kwa miaka 6 sasa. Wanafunzi huonyesha talanta mbalimbali ikiwemo kucheza, kuimba, mavazi, mapishi na michezo za kitamaduni kutoka jamii mbalimbali.
Yeah, so on Monday the theme was official wear. People were to wear official. So watu wa masuti ilikuwa siku yao ya kutesa hiyo siku.
Ilikuwa siku yao.
Yeah, ilikuwa siku yao.
Sasa ulifind aje hiyo siku? Ilikuwa poa?
Yeah, according to me siku ilikuwa mzuri. At least watu tuliona mpaka watu wenye wanadunga vizuri. In fact hata mimi nilikuwa na suti hiyo siku.
Wow, congrats.
I enjoyed the day.
Okay.
Yeah.
What about on Tuesday?
Yeah, on Tuesday, which was yesterday, it was a sportswear. So people were in tracksuits, jerseys. At least watu waliweza kurepresent mpaka timu zao.
Wanafunzi pia wanatumia nafasi hii kuonyesha uwezo wao katika kubuni mitindo mbalimbali ya mavazi. Tamasha hii pia ni njia nzuri ya wanafunzi kupata pesa kwa kuwa washindi wanatunukiwa vyema.
Na kuna pesa, watu wanapewa pesa kuvaa.
Wow.
Yeah.
So unaweza ingia tu?
Yeah, it's a chance by the way, comrades wapate pesa. Ukivaa vizuri, like jana ilikuwa sportswear, the best mwenye alikuwa amevaa sportswear vizuri alipewa pesa.
Wow.
Leo ukivaa schoolwear vizuri, pesa iko.
I found it is nice because at least people like join together so that they can like have the cultural week, and I think it's kind of awesome. Like, yes.
So
at least people like show up their different talents, which is okay in campus. So yeah.
Nikiripotia kutoka Chuo Kikuu cha Mount Kenya, mimi ni Jelagat Joy.
Na ni taarifa ambayo ni ya kufurahisha na hata sana ya kuenziwa kwamba tusikuwe na tamaa duni, lakini tuzienzi tamaduni zetu. Hii ni Darubini Jioni, navuta unyunyu. Nikirejea nitakuarifu zaidi baadhi ya habari ikiwemo hii hapa. Haya ndiyo mazingira ya studio zao za redio ambayo kwa jina Je, unapanga kutembea mji wa Kitale? Basi usihangaike kutafuta nyumba ya malazi, kwani Villa Serene Hotel wanakukaribisha katika kutoa huduma bora za malazi na pia za vyakula. Wako katika barabara ya Namgoi kwenye barabara kuu ya Kitale kuelekea Eldoret, mkabara na Village Inn. Wamehakikisha kwamba wanajali mfuko wako, kwani chumba kimoja ni shilingi 1500 tu, huduma ikiwa ni ya malazi na chakula cha asubuhi. Chumba kimoja Moja na huduma ya chakula yani staftahi ni kwa shilingi 2000 na vyumba viwili pamoja na huduma ya chakula ni kwa shilingi 2500 tu. Unaweza piga simu au tume ujumbe kwa mtandao wa WhatsApp kupitia nambari hizi 0796050620 au 0748008031. Mwakaribishwa nyote. Karibu tena katika Darubini Jioni, uko nami Kamau Waithaka. Turejee upande wa Thika ambapo biashara ndogo ndogo zimekuwa zikisheheni kote nchini huku wenye biashara wakisifia faida tele. Mwanahabari wetu Anastasia Rugi amezungumza na baadhi ya wanabiashara ambao wengi wao ni wanafunzi na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Biashara ndogo ndogo zazidi kuongezeka humu nchini kutokana na ukosefu wa ajira. Vijana wengi wamekimbilia kujitafutia ajira ili kupata riziki ya kila siku. Ian Mwangi anayefanya biashara ya kusonga nywele anatueleza jinsi alivyoianza biashara yake.
Nilianza 2019 November. Nilikuwa nimeandikwa, lakini nilikuwa nimeandikwa place. After hapo ndo nika save do, nikafungua hii biashara.
Upande mwingine, tunapata kuzungumza na Steven ambaye ameajiriwa kuuza mikoba na anatueleza jinsi biashara hii ina manufaa kwake.
Nalipwa na salary na bado commission.
Japokuwa vijana hawa wangali ni wachanga, kila mmoja wao ana sababu ya kutia bidii katika biashara yake. Wanabiashara hawa wanatueleza changamoto wanazokumbana nazo katika shughuli hii ya kutafuta chakula cha kila siku.
Kutafuta capital ya biashara kaa hii, however small inakaa, ni very challenging. It takes time.
Sana sana soko, kupata bags vitu fiti fiti pia ni challenge, na unaona kupata kitu quality pia ni challenge. Juu pia customers wana expect at the end of the day unauzia kitu quality mzuri.
Ian anahoji kuwa biashara yake huleta mapato kulingana na misimu tofauti ya masomo.
Time shule zimefunguliwa na kuna students wako shule, kuna clients wengi na pia in terms of money na kupata do kuna difference juu wakiwa tunapata do most, lakini kaa wako yani business inaenda chini.
Vijana hawa wanalalamika kuwa kupanda kwa uchumi kumewaathiri wao pamoja na biashara zao.
Vitu kaa wax zimepanda, products zingine zimepanda. Unapata tulikuwa tunabuy at a cheaper price, sahii imepanda. Na tuseme pia we increase price, saa zingine inakuwa challenging juu pia huku ni students, unaona kuna lazima uwekee price yenye labda wanaweza or something yenye wanaweza manage juu pia wao wana manage pesa yao juu pia wako na mahitaji zingine.
Zimeongezeka lakini si sana pia. Juu pia unajaribu kuangalia pande yako na pia pande ya customers wako. Uki-increase sana, ukiwafinya sana hawatanunua. So inabidi umebalance.
Vijana wanashauriwa kujifunza kufanya kazi ya mikono na kutotegemea kazi za ofisi.
Mkono ndo iko fiti, juu hiyo hakuna mtu anaweza kunyang'anya, unaona? Ukiwa na skill, hakuna mtu anaweza kutoa hiyo skill juu ni ya kufanya practically. Na unaweza fanya, kuna skills mingi sana. Kuna watu, si lazima beauty, lakini pia beauty iko sawa. But kuna skills mi naweza prefer wa go for kazi za kufanya na mkono.
Jinsi hali ya uchumi inavyozidi kuongezeka, wanabiashara hawa wanazidi kujikakamua ili kupata kipato chao cha kila siku. Anastasia Rugi nikiripoti kutoka Thika, kaunti ya Kiambu.
Na katika Pata Kufahamu makala maalum leo hii tunakutembeza chuo kikuu cha St Paul ambacho viunga vyake viko maeneo ya Limuru.
Aidha, ni chuo ambacho mizizi yake ni kwenye dini, na katika taarifa ifuatayo utapata kufahamu mazingira katika chuo hicho, hasa katika taaluma ya wanahabari. Hebu tazama. Chuo Kikuu cha St. Paul, chuo ambacho kinapatikana maeneo ya Limuru na ni chuo ambacho kimewavutia wasomi kutoka kona mbalimbali za taifa la Kenya na hata nje ya mipaka ya taifa. Ni chuo ambacho mizizi yake mikuu ipo katika dini haswa ya Ukristo, ambapo neno ndilo nuru katika mafanikio yao. Kama ambavyo chuo hiki wanakiita jina la mtakatifu, hivyo ndivyo ilivyo kwa mazingira, kwani hali na mazingira ni safi na pia ya kupendeza. Mazingira haya mazuri kweli yanawapa wanafunzi kichocheo kikubwa katika kutia jitihada zao katika masomo. Si kwa wenyeji tu mazingira haya yanawapendeza, ila kwa mgeni yoyote anayezuru chuo hiki anaridhia kuwa mazingira ni bora.
Kwamba shule imejipanga sawa. Kwa sasa tunavyozungumza tumetoka kwenye redio yao ambayo iko hewani. Kwa sasa tunapatikana mita bendi yao ni 99.9 watu.
Wakati mazingira ni bora, pia utendakazi huwa unavutia macho ya wale ambao wamezuru. Leo hii tupo katika chuo hiki na tunapatana kutangamana na wanafunzi ambao wanasomea taaluma ya wanahabari. Haya ndiyo mazingira ya studio zao za radio ambayo kwa jina inaitwa Life Radio, ambayo husikika kwa umbali wa kilomita 500 upande wa kushoto na kulia, mitabeni ikiwa ni 99.9. Hii ikiwa ni idhaa ya redio ya jamii. Hii ikiwa na maana kuwa wanafunzi wanajitolea kufanya vipindi na matangazo mengine bila kulipwa, hapa wakiwa na wingi wa matumaini ya kufanikiwa siku za baadaye, kwani kama ambavyo wanasema bidii hulipa. Ziara yetu hapa imekuwa ya manufaa mengi, kila mtu akielezea kile ambacho amenufaika nacho.
Katika ziara hii ya kuja katika St. Paul's University ni mengi sana ambayo nimejifunza jinsi wanavyofanya vitu. Nimeona kwamba kuna utofauti, nimeona kwamba hii nchi ni chuo kikuu ambacho ni kinafadhiliwa na kanisa. Kwa hivyo mambo mengi sana ambayo hufanyika katika vyuo vingine utapata haya.
Aidha, wanaelezea utendakazi wa viongozi wa wanafunzi kuwa wa kupigiwa mfano.
Mwanzo nizungumze ya kwamba uongozi wa wanafunzi ama wanajopo la wanafunzi umekangamka na kuchangamka sana kulingana na chuo kikuu cha Mount Kenya. Hapa tumelakiwa na Secretary General wa jopo la wanafunzi wanaita SPUSA, yani St. Paul's University Students Association. Kwa hiyo tunaita MKUSA, sijai muona Secretary General tangu nimchague mimi. Kwa hivyo tofauti ziko hapo, uongozi kidogo.
Muhimu sana ni bidii ambayo wanafunzi ambao wanafanya taaluma ya wanahabari wametia katika kuboresha vipawa vyao.
Sasa tunavyozungumza tumetoka kwenye redio yao ambayo iko hewani. Kwa sasa tunapatikana mita bendi yao ni 99.9. Watu maeneo ya Limuru wanatupata moja kwa moja, lakini kwetu je, ni swali. Changamoto nimesema kwamba tukienda kwetu angalau tuweke mikakati, tunaweza pata hata nasi tuna followers, tunaweza pata mashabiki wapya, tunaweza unda jina.
Imekuwa ni siku ya sikio kusikiza, jicho kutazama, na kama ambavyo wanavyosema kutembea ni kuona mengi. Nikiripotia kutoka chuo kikuu cha St. Paul, jina langu ni Kamau Waithaka. Naam, na mpaka hapo ndipo tunafika mwisho wa Darubini Jioni. Tupatane hewani hiyo kesho muda na wakati kama huu, panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, jina langu ni Kamau Waithaka. Usiku mwema.